Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Pastor Luka na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nahubiri na kanisa la Christian Foundation Fellowship Dagoretti, na nashukuru Bwana kwa sababu ya kuniokoa na kunipatia neema. Nataka nikaweze kuomba na ili tukaweze kushiriki neno la Bwana na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umetupa nafasi nyingine njema na ili tukaweze kuwa mbele zako, tukaweze kushiriki neno lako. Ninasema ni asante. Ninaponena hili neno, naomba ya kwamba likaweze kuwa baraka kwa kila mmoja atakayelisikia siku ya leo, na likaweze kuwa ukombozi katika jina la Yesu. Bariki wote ambao wanaonisikia siku ya leo mahali popote walipo Bwana, nazo sifa na heshima ni zako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Basi siku ya leo nimekuja tukaweze kushiriki neno la Bwana, na siku ya leo ningependa kuongea kuhusu kubadilika, na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki unapolipokea hili neno katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake wa 17, Paulo ananenea kanisa la Wakorintho, anawaambia ya kwamba na sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, yeye ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na kwa hivyo anawanenea na ili wakazidi kubadilika na kurekebika, na ili wakaweze kuwa kama vile ambavyo Mungu angependa wakaweze kuwa. Maana wakati ambapo tunakubali Kristo, tunabadilishwa na tunafanywa upya, nasi tunazidi kubadilika na ili tukaweze kufanana na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Warumi. Kuna makanisa kadhaa kadhaa ambao Paulo aliweza kuwanenea, na siku ya leo ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa kwa hili neno la Bwana. Warumi 6 mstari wake wa kwanza, neno la Bwana linasema ya kwamba tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi, ili neema izidi kuwa nyingi. Hasa sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hili neno la Mungu linatunenea siku ya leo. Paulo akanenea Warumi akawaambia ya kwamba tutaweza kuishije katika dhambi sisi ambao tulioifia dhambi, ama sisi ambao tuliookolewa, sisi ambao tuliomkubali katika tukakubali Kristo Yesu, tutawezaje kuendelea bado kuishi katika dhambi? Na akawaambia ya kwamba dhambi ndio itafanya neema ya Mungu izidi kuongezeka. Na kwa hivyo akawa anawanenea, anawaambia ya kwamba tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi? Maana ni watu ambao walikuwa wamemjua Mungu lakini hawatendi kulingana na vile ambavyo Mungu angependa wakaweze kutenda. Na kwa hivyo Paulo akawanenea na akawaambia ya kwamba je, tutaishi katika dhambi? Tutaishi kuendelea kufanya dhambi? Tutazidi kutenda mambo ambayo sio mema mbele za Bwana, na ili neema ya Mungu izidi kuongezeka. Na kwa hivyo akasema ya kwamba hasa sisi ambao tumeitanishwa na Mungu, na kama kuna mambo ambayo yamekuwa mengi ni uovu. Kuna watu ambao tumeokoka lakini bado tunaendelea kufanya dhambi. Kuna watu ambao wamemjua Mungu lakini bado wanaendelea kutenda dhambi. Na kwa hivyo Paulo akasema ya kwamba neema ya Mungu haiwezi kuonekana katika dhambi. Na kwa hivyo tukikubali Kristo Yesu ni lazima tubadilishwe. Na neno la Mungu limesema katika mahali pale wa Korintho ya kwamba na sasa imekuwa mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na kwa hivyo lazima tukubali Mungu aendelee kutufanyia kazi, tukubali kuendelea kurekebika ama kubadilika, na ili tukazidi kufanana na mfano wa yule ambaye aliyetuokoa ama yule ambaye aliyetuita. Hata wewe ukiwa mahali pale pengine hujaokoka, lakini wakati ambapo utakubali kuja kwa Yesu Kristo, utaanza kubadilishwa, utakuwa kiumbe kipya. Kuna yale ambayo tulikuwa tunafanya wakati ambapo hatukuwa tumeokoka, siku ya leo tumeyaacha, maana tumekubali neno la Mungu lizidi kutubadilisha na lizidi kutufanyia kazi. Na nikiangalia kitabu ambacho ni cha Wakolosai, pia ni kanisa ambalo Wakolosai.
3 na mstari wake ambao ni wa 8, kuna maneno ambayo Paulo pia aliweza kunenea Wakolosai, na anaongea tu habari ya kubadilika. Na siku ya leo pia ninataka nikunenee, na ili hata kama haujabadilika uendelee kuendelea kubadilika, na ili tukaweze kufanana na mfano wa yule ambaye aliyetuokoa. Neno la Mungu linasema kwenye Wakolosai 3 mstari wake wa 8, inasema ya kwamba lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hili ni kanisa lilikuwa linanenewa, hawa ni watu wameokoka. Na kwa hivyo kulingana na vile Paulo anawanenea ni watu ambao wamemkubali Kristo, lakini bado hawajakubali kubadilika. Na kwa hivyo akawaambia ya kwamba kama tunataka kumfanana na mfano wa yule ambaye aliyetuokoa, akawaambia ya kwamba basi awekeni kando. Kwa hivyo walikuwa wamemjua Yesu, lakini kuna mambo ambayo bado hayakuwa yametoka katika maisha yao. Bado walikuwa na hasira, bado walikuwa na ghadhabu, bado walikuwa na uovu. Na kwa hivyo Paulo akawaambia kwamba basi yawekeni chini haya yote, na ili waweze kubadilika, ili waweze kubadilishwa. Na siku ya leo ninajua ya kwamba kuna mtu ambaye ananisikia, kuna mtu ambaye ameokoka, lakini bado hasira hajaweka chini, lakini bado ghadhabu hajaweka chini, lakini bado uovu wanaendelea kufanya. Lakini Paulo akasema ya kwamba yawekeni chini haya yote, hasira, ghadhabu na uovu wote. Alafu akaendelea kusema ya kwamba akaendelea kuambia ya kwamba na matukano, na akaendelea kusema ya kwamba na matusi vinywani mwenu. Kuna watu ambao hata siku ya leo haujabadilika. Kuna watu ambao wananisikia siku ya leo bado hasira ziko ndani yao, bado ghadhabu ziko ndani yao, bado uovu uko ndani yao, na pia uongo uko ndani yao. Na kwa hivyo akawaambia kwamba yawekeni chini, na ili waweze kubadilishwa, ili wakaweze kuwa viumbe vipya. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, neno la Mungu limesema katika Wakorintho ya kwamba amekuwa kiumbe kipya, na maandiko inasema ya kwamba ya kale yamepita. Na kwa hivyo tunapoangalia hili neno tunaona ya kwamba hawa watu hawako wamebadilika. Na inawezekana hata siku ya leo unanisikia haujabadilika, bado hasira ziko ndani yako, bado ghadhabu ziko ndani yako, bado matukano yako ndani yako. Na kwa hivyo ni vizuri ukubali kubadilishwa. Mstari wa 9 inasema ya kwamba msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Sikia vile ambavyo Paulo ananenea Wakolosai. Anawaambia ya kwamba msiambiane uongo. Siku ya leo sijui ni watu wangapi ambao umewadanganya, ni watu wangapi ambao umewanenea uongo. Kwa sababu Paulo anawaambia kwamba maana utu wenu wa kale, zamani tulikuwa tunadanganya, zamani tulikuwa na hasira, zamani tulikuwa na ghadhabu, zamani tulikuwa na matusi, lakini Paulo anawanenea na waambia kwamba utu wenu wa kale umeweza kuondolewa. Na kwa hivyo lazima sisi wenyewe tukubali kubadilika. Anasema ya kwamba maana mstari huo wa 9, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hivyo mtu akikubali Kristo Yesu, hata kama haujampokea, kuna mambo lazima utaachana naye, kuna mambo lazima utaweka chini, kuna mambo ambayo utaweka kando, na ili utu wetu wa kale ukaweze kufuliwa. Na Biblia inasema ya kwamba tumvue pamoja na matendo yake. Kwa hivyo tunapokubali Kristo Yesu, ni lazima tuvue hasira, lazima tuvue ghadhabu, lazima tuvue matusi, lazima tuvue uongo, na ili tukaweze kuendelea kufanana na yule ambaye aliyetuita. Na maandiko inasema ya kwamba kwa maana mmemvua kabisa. Sijui kama siku ya leo unayenitazama na unayenisikia siku ya leo umevua mtu wa kale.
Ama bado ghadhabu ziko ndani yako, hasira ziko ndani yako, matusi yako ndani yako, uovu uko ndani yako, uongo uko ndani yako. Lakini nimekuja nikuambia ya kwamba ni vizuri tukubali kubadilishwa na Mungu. Na mstari wa 10 inaendelea inasema ya kwamba mkivaa utu mpya mfanyavyo upya, mpate kufahamu, mpate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Nirudie mstari wa 10, nasema hivi: mkivaa utu upya mnaofanywa upya, upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Na kwa hivyo tunapokubali kuvua mtu wa kale, yaani tunapokubali Kristo Yesu atawale maisha yetu, uongo tutauweka kando, uovu tutauweka kando, ghadhabu tutaiweka kando, matusi tutayaweka kando. Na Biblia inatuambia ya kwamba alafu tuweze kuvaa utu upya ule ambao utakaofanyiwa kazi mpaka tukaweze kufanana na mfano wa yule ambaye aliyeuumba. Na kwa hivyo kama tunataka kufanana na Mungu, kuna mambo ambayo tutakubali tuweze kubadilika, na ili tukaweze kufanana na mfano wa yule ambaye aliyetuumba ama ambaye aliyetuita. Ukiangalia kitabu ambacho ni cha Mathayo 5 mstari wa 13, maandiko inasema ya kwamba Yesu akanena mahali pale akasema ya kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Na kwa hivyo akasema ya kwamba sisi tuwe chumvi ya ulimwengu. Na kwa hivyo hawa watu ambao walikuwa wananenewa na Paulo ni watu ambao walikuwa wameokoka, ni watu ambao walikuwa wanajua Mungu, lakini bado kuna mambo ilikuwa imewashika katika maisha yao. Na najua ya kwamba hata siku ya leo kuna watu wengi wamenisikia na bado kuna mambo ambayo hawajaachana nayo. Yaani umeokoka na bado unadanganya, yaani umeokoka na bado unawatusi watoto, unawatusi watu wengi, na pia bado ghadhabu iko ndani yako, na bado kuna uovu ambao unaendelea kutenda. Lakini neno la Mungu limetuambia katika Wakolosai ya kwamba tukauvue mtu wa kale kabisa, na ili tukaweze kupelekana na Mungu. Kuna pia kanisa lingine ambalo Paulo aliweza kulinenea, na ningependa niguze tu mahali pale nikimalizia, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Waefeso, na Mungu atatubariki tunapoendelea kukubali Mungu aweze kutufanyia kazi, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ambacho ni cha Waefeso 4 na mstari wa 29 na mstari wake ambao ni wa 31. Wacha niweze kusoma mahali pale na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na la kufaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaoisikia. Huyu pia ni Paulo ananenea Waefeso, anawaambia kwamba neno lolote baya lisitoke katika vinywa vyenu. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wameokoka na bado walikuwa na maneno mabaya. Na kwa hivyo alikuwa anawaonya, kama vile nakuambia siku ya leo, kama kuna maneno mabaya huwa yanatoka katika vinywa vyako, kinywa chako, ni vizuri ukaweze kuyaondoa. Na kwa hivyo anasema ya kwamba bali maneno yale ambayo mtakao kuwa mkinena, munene maneno yaliyo na neema, yaani maneno ambayo yanaweza kuwa yana neema, ambayo yanahitajika na wale ambao wanayoyahitaji. Kuna watu wanagojea maneno yako wewe ambao unanitazama mahali hapo. Kuna watu ambao wanagojea maneno yako yawe na neema, wakaweze kusaidika, wakaweze kujua Mungu, wakaweze kumfahamu Mungu. Na kwa hivyo Paulo akawaambia ya kwamba maneno yote yasiyo mema msiyanene, yasitoke katika vinywa vyenu. Nataka nikuulize siku ya leo, ni maneno mangapi ambayo unanena yasiyo na neema, yasiyo na faida, yasiyo ya kusaidia, yasiyoweza kusaidia mtu yoyote? Na kwa hivyo ni vizuri kuanzia siku ya leo tukubali kubadilika, na utaweza kubarikiwa na Mungu. Mstari wa 30 inasema ya kwamba mstari wa 30 inasema ya kwamba wala Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Sikia vile ambavyo hawa ni watu ambao wananenewa wanamjua Mungu. Na najua ya kwamba hata kama hujaokoka unamjua Mungu. Na kwa hivyo ni vizuri hata na wewe ukubali kubadilika na ukubali kuachana na uovu. Na kwa hivyo hii mstari wa 31 bado Paulo ananenea hawa watu, anawaambia ya kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa hivyo kuna mambo lazima tutaondoa katika maisha yetu, na ili tukaweze kuwa kama vile ambavyo Mungu angependa, kama vile tumeambiwa katika Wakolosai ya kwamba tuvue mtu wote wa kale na ili tukavae mtu mpya ambaye atakayefanyiwa kazi mpaka akaweze kufanana na mfano wa yule ambaye aliyetuumba. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka nikakufikisha mahali pale kwa hiyo neno la Mungu kwa ufupi, ambapo Mungu amenipa hiyo nafasi. Lakini najua ya kwamba kuna mambo utachunguza katika maisha yako na utakuja kuona ya kwamba haujakubali yaweze kuondoka. Na kwa hivyo ni vizuri tukubali haya mambo yote ambayo tumesikia siku ya leo yakapate kuondoka, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Nataka nikuombee mahali popote ulipo, kama haujaokoka siku ya leo unaweza kupokea wokovu na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi kuacha hasira kama Kristo hajaingia ndani yako. Hauwezi kuacha ghadhabu kama Kristo hajaingia ndani yako. Angalia mwanamke Msamaria, alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mtu ambaye alikuwa ameteka wanaume watano, lakini wakati Kristo aliingia ndani yake, yale mambo yote alikuwa anayafanya yakaweza kusahaulika, na ule mama akaweza kutangaza wema wa Mungu na watu wengi wakaweza kukubali Yesu. Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo ambayo hauwezi kuyaacha kama haujaokoka, haujakubali Kristo aingie ndani yako akakufanyie kazi. Na kwa hivyo kama hujaokoka mahali popote uliko, ni vizuri ukaweze kuokoka siku ya leo na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee wewe ambaye umenisikia siku ya leo na utaweza kubarikiwa. Hebu na tuamini na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetunenea siku ya leo. Bwana, umetuambia kwamba tukaweze kubadilika na ili tukaweze kufanana na wewe. Ninajua ya kwamba neno hili Bwana limefikia kila mmoja, na siku ya leo Bwana tutakubali kubadilika kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Bariki yoyote ambaye amenisikia, bariki yoyote ambaye amekubali hili neno Baba likaingia ndani yake likaweze kumbadilisha katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna wengi wana ghadhabu, hasira kwa ajili ya mambo ambayo wametendewa, lakini hili neno wacha lifanye kazi kwa utukufu wa jina lako. Naomba Bwana ubariki maisha yao, ubariki boma zao, ubariki kazi za mikono yao na mahitaji yote Bwana ambao wamenitazama na wamenisikia walio nayo, Bwana ukawashughulikie, maana unasema ya kwamba hujishughulisha kwa ajili ya maisha yetu. Bwana, jishughulishe kwa ajili ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Basi mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana na akutende mambo mema. Wewe ambaye hujaokoka, unaweza kusema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu na hata makosa yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Unaweza kusema amen na Mungu akubariki na akutende mambo mema. Kwa majalio ya Mungu tutapatana siku ingine. Mungu akubariki na